Unaitwa nani?
Naitwa Roda.
Unatokea wapi?
Hapa hapa Babati.
Mara ngapi kuja hapa?
Mara ya kwanza.
Kuja nani?
Ndio nimekuja naye.
Huyu rafiki yako. Huyu rafiki yako kuna mtu amemlaani.
Msaidie baba.
Avaje?
Amelaaniwa
Kwamba azae tu nyumbani na asiishi na mwanaume.
na ana mtoto.
Na ana mtoto.
Ndio.
Asiishi na nani?
Na mwanaume.
Mnaelewa? Asiishi na akalaaniwa, akazidi kusema wewe uwege tu wa kutembea na waume za watu.
Na mwanaume. Msaidie baba.
Kijaribu kuangalia.
Amezaa na mume wa mtu.
Eh?
Amezaa na mume wa mtu.
Na sio tu kuzaa na mume wa mtu. Asilimia kubwa watu ambao wanakuja kutaka mahusiano na yeye, waume za watu. Vijana ni wachache.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Anakwambiaga.
Ndio.
Wamemlaani.
Msaidie baba.
Wamefanyaje?
Wamemlaani.
Ila akiendelea kuhudhuria hapa, mimi nitambariki.
Ndio baba. Msaidie baba. Hata hivyo nimemleta kwa shida sana.
Kwa shida?
Ndio. Ni mara nyingi namwambia twende huwa anakataa.
Sawa, ilikuwa wakati hujafika. Wamemlaani kwa jina la miungu yao. Lakini kwa jina la Mungu wangu mimi, nataka nimbariki.
Ndio baba. Amina baba.
Ila simbariki leo.
Aendelee kuja.
Aendelee kuja. Alafu moyo wake uwe tayari nitolea majini ambayo yako ndani mwake.
Sawa baba.
Unakujua?
Hapana.
Yule kuongea?
Hapana.
Ule kuniambia habari yake?
Hapana baba.
Ule alikutuma uje uniambie?
Hapana.
Aliyekulaani. Alifanyaje?
Alinilaani.
Anasema wewe hautaka uishi na nani? Na mume wako. Na kuna kijana wa Kiislamu ambaye alitaka serious kukuoa. Lakini wewe, ai, kama una tu hamna kitu hiyo. Unanisikia? Jina lake ni herufi M.
Ndio.
Nikikubariki kwa jina la Mungu wangu utatulia.
Asante baba.
Utafanyaje?
Nitatulia.
Sababu pia aliyekulaani hakuishia hapo. Akasema huyu sio tu kwamba ikana wanaume za watu, pia awe muuza baa. Awe nini?
Muuza baa.
Akaishi maisha yake huko. Mwisho akasema afe na HIV.
Yesu.
Eh?
Mungu. Msaidie baba.
Afe na nini?
Na HIV.
Na rafiki yake ambaye alikuwa anatembeaga naye sana, rafiki yake wa kike.
Ndiyo. Ndio.
Na yeye walilaaniwa pamoja naye. Na huyo rafiki yake tunavyozungumza hivi ana HIV.
Baba.
Eh?
Ni kweli baba.
Huyu ndo anaitwa Nabii Franki. Mpaka mwalimu amepiga makofi pale, alikuwa haelewi neema, sasa naona ameelewa sasa. Rafiki kapata, yeye bado hajapata.
Kweli baba.
Bado hajafanya, kwani unajua?
Namfahamu.
Huyu kwani umeshapima naye?
Yaani huyo rafiki yake namjua.
Unamjua rafiki yake alipata HIV.
Eh.
Sasa wewe mwezi wa 4 ndio ulikuwa upate. Mwezi wa ngapi?
Wa 4.
Kwa sababu kuna mtu tayari yupo ana gari bado hujamkubalia, lakini utamkubalia mwezi wa 4. Ni mume wa mtu na ana HIV.
Nisaidie baba.
Jina lake linaanza na herufi H.
Baba nisaidie.
Huyo mume wa mtu. Ana gari ya aina ya silver. Lakini nakukwepesha naye.
Nisaidie baba.
Hautapata.
Nisaidie baba.
Hautapata.
Amina.
Sasa umefika hapa hautapata.
Amina baba.
Hauta?
Sitapata.
Mimi nakubariki kwa jina la huyu Mungu wangu ninayemtumikia.
Amina.
Ila sasa nakuhitaji kuendelea kukuona kwenye ibada.
Sawa baba.
Umeelewa?
Sawa.
Umenisikia?
Nimekusikia baba.
Jinsi unavyoendelea kuja utafunguliwa.
Amina.
Mikono yangu nainua juu, mikono yangu. Umemsikiliza maelekezo? Umesikia? Umesikiliza maelekezo vizuri?
Ndio.
Umesikiliza maelekezo vizuri?
Ndio.
Kuna ambaye mara ya mwisho ametoka kuzikwa juzi, roho imeniuma sana.
Alikuja nikamwambia ninaona kifo mbele yako. Watakuchoma kisu, usipokuchoma kisu utapata ajali. Nikamwambia njoo kwenye ibada mara ngapi? Mara 7. Ili maana yangu, point yangu, ili niachilie ulinzi kwake. Akashindwa kunisikiliza. Juzi je kupata taarifa, ilikuwa Jumamosi. Wameenda kumzika. Amekufa kwa ajali. Sio kitu ambacho naweza nikakifurahia, bali kutokutii maelekezo ni kitu kibaya. Hebu mna mtu ambaye Mungu amempa neema, amempaka mafuta. Hebu tumieni ya mafuta. Sio mafuta ya kujipaka. Mafuta nazungumza upako. Upako unaitwa nini? Mafuta. Waingereza wanasema anointing. Umesikiza maelekezo niliyokupa?
Ndio baba.
Endelea kuja kwenye nini?
Kwenye ibada.
Sio kama nashindwa kukuombea leo, ila nataka moyo wako ni umpelekee Yesu. Kwa sababu nisipo utengeneza moyo wako, hata nikikuombea waweza kuvuka leo, lakini bado mtego uko mbele yako. Lakini nikianza kukujenga katika kumjua Mungu, hofu ya Mungu itaanza kukaa wapi?
Nisaidie baba.
Ndani yako. Hofu ya Mungu jinsi inavyoendelea kukaa ndani yako, utaanza kukaa mbali na dhambi, alafu utaweza kuepuka na huu mtego.
Nisaidie baba.
Nitakusaidia. Endelea kuja kwenye ibada.
Asante.